Amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 1. Karissa Iha alikubali mashtaka dhidi yake na alieleza mahakama kwamba alikuwa anampeleka chatu huyo wa urefu wa futi 9 na uzani wa kilo 10 katika eneo la Ukunda kwenye hifadhi ya wanyama, lakini mahakama ilimwadhibu kwa kukosa cheti cha kumruhusu kumsafirisha nyoka huyo, japo alidai kwamba aliwahi kuwa mfanyikazi wa shirika la KWS. Alikamatwa Jumatano wiki hii ikiwa ni baada ya maafisa waliokagua mzigo wake kugundua kwamba alikuwa amembeba nyoka huyo ndani ya sanduku alilobeba.
Si wa uganga, si mambo na magendo ama biashara haramu. Kitu chenye nilifanya mimi ama chenye nilikosa ni kutobeba moving permit ya kumpeleka kule Ukunda Snake Park.
He had an ill and improper motive. As such, being that he has worked with the Kenya Wildlife Service, he ought to have known that a permit was required in such circumstance. As such, in respect of count 1, accused shall pay a fine of Kenya shillings 1 million. In default, will serve 2 years in prison.